Lakini liko eneo ambalo nadhani inabidi tufanye vizuri zaidi, kwamba vyama vya ushirika sasa viwe ni vile vyama ambavyo vinaweza vikafanya kazi zaidi ya kutafuta masoko, vyama ambavyo vinaweza vikajielekeza katika mchakato mzima wa uzalishaji ili kuongeza tija, kuwezesha wakulima kupata pembejeo kwa wakati kwa kushirikiana na sekta binafsi na serikali, lakini pia na vyanzo vya mitaji. Tumeanzisha benki ya kilimo na inafanya vizuri, na katika hili ningependa kupongeza uongozi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwa kazi kubwa wanayoifanya. Wamefanya vizuri katika eneo la masoko ya kahawa, wanawezesha vizuri sana vikundi mbalimbali vya ushirika katika maeneo ya uvuvi, na wanatoa mikopo katika ununuzi wa mazao. Nadhani baadaye itabidi kuangalia chama kishauri serikali kuongeza mtaji na uwezo wa kitaasisi wa benki hiyo ya kilimo, kwa sababu dalili zinaonekana kwamba ikiwezeshwa inaweza ikafanya kazi kubwa. Kwa hiyo ushirika utatusaidia kama tunavyoeleza kwenye ilani yetu kukabiliana na tatizo la umaskini na pia tatizo la ajira, na hasa kuongeza kiwango cha uzalishaji wa mazao ambayo yangeweza kusaidia wakulima kupata kipato na nchi kupata fedha za kigeni. Sekta ya kilimo mchango wake bado uko chini ya asilimia 30, ingawa sekta hiyo inategemewa na zaidi ya watu wa Tanzania zaidi ya asilimia 70. Kwa hiyo pengo hili ni kiashiria tosha kwamba kuna nafasi kubwa ya ushirika kuliziba, kwa sababu ushirika wenyewe ukiimarika, madalali wa kuwanyonya wakulima kupitia mitindo mbalimbali. Kwa mfano kule kwenye kahawa wanazungumzia obutura, kwa maana kwamba madalali wanakwenda na pesa kabla kahawa hazijakomaa. Mkulima ambaye anahangaika kupata kipato anauza shamba lake hata kabla ya kuvuna, halafu wale wavunaji ndio wanakuja kuvuna na kutafuta masoko na kunufaika na bei nzuri, na wakati mwingine hawalipi hata kodi za serikali. Kule kwenye ufuta wanasema kuna kitu kinaitwa choma choma. Wanatengeneza vipimo vikubwa vya kuwanyonya wakulima katika zao lile, au kangomba kwa upande wa korosho. Ushirika ukiimarika, hiyo mirija ya unyonyaji kupitia dhana hizo za kinyonyaji itakuwa imekatwa. Na kazi kubwa kwa kweli ni kwa serikali kusimamia ipasavyo taasisi zote wezeshi za ushirika na kupambana na vitendo vya uharibifu wa viongozi wa ushirika. Lakini zaidi ushirika wenyewe uwe na mchango sasa hata katika kitu kile tunachokiita uchumi wa viwanda. Ukienda katika nchi kadhaa, hata India kwa mfano, baadhi ya majimbo ya India, ushirika unakuta umewekeza katika viwanda, katika biashara, katika masoko, katika pembejeo, katika uzalishaji, kwa maana ya maarifa na taarifa za wakulima. Na kwa hiyo unakuta ushirika unakwenda mpaka katika huduma za kijamii kama afya na bima za afya, bima za mazao na kadhalika. Huo ndio ushirika kamilifu ambao tunadhani ungeweza kujengwa, na bado tuna nafasi ya miaka miwili katika kuelekea huko. Kwa hiyo kwa ufupi, nafasi ya ushirika ni kubwa, na kama Mwalimu Nyerere alivyotuasa katika kipindi cha uongozi wake, mambo mawili hakuyafanya ipasavyo. Kwanza, kuimarisha uongozi wa wananchi kupitia serikali za mitaa, na pili, kuimarisha vyama vya ushirika. Na CCM kama mrithi wa fikra za Mwalimu Nyerere na fikra zilizoasisi CCM kutoka kwa Afro Shirazi na TANU, tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kabisa kwamba ushirika unashamiri na unakuwa imara zaidi. Ndicho chombo pekee cha kukabiliana na unyonyaji wa wazalishaji, hasa wazalishaji wadogo.